Sasa tunapumulia dakika za kuongezwa na muda wote kuanzia sasa zitakamilika nusu ya kwanza. Haya, Abdul Hakim Naim, shambulizi zuri hilo. Abdul Hakim ameshaingia ndani kule, Abdul anakwenda kuwapiga chanyoka kile na anawachungulia. Alipeleka sumu kali kwa mlinda mlango wa timu ya Uhamiaji, kaenda kumlaza basi na kushindwa kupangua mpira. Mafunzo moja, hesabu zimekubali. Ni uzembe pia wa walinzi wa kati, wakabaki kumwangalia tu, kasi yake ilikuwa nzuri. Abdul Hakim Naim mzee kuwa donoa kama nyoka na kuwachungulia. 1-0, Mafunzo 1, Uhamiaji 0, ambaye ametokea katika akademi ya timu ya Uhamiaji. Ameutanguliza mpira Abel Simwinga, kasi yake nzuri, ameulazimisha tena, ameramba nyasi mtu, amekataa na nikona, ingizwa cross ndani, Idi konga kichwa mpira, pigo tena Abel Yahya Haji Karoa, ni Yahya Haji Karoa. Matokeo sasa ni pacha 1-1. Ile kwa kona ile akaiunganisha kwa kichwa, ukamkuta mpira tena, akapigwa kwa guu lake la shoto. Angalia hiyo, alipiga kichwa akamgonga, akauongezea mpira nguvu, ukaenda moja kwa moja. 1-1, 1-1.
Dakika 47 timu ya Uhamiaji wanasawazisha bao iliyofungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 7 Yahya Haji Karoa.
Mafunzo 1, Uhamiaji 1. Kazi nzuri kabisa. Yahya Haji Karoa anakwenda ku Rahim, imewekwa mbele.
Uhamiaji 1, Mafunzo.
Haya, Abdul Hakim Naim, nafasi nzuri hiyo, ameweka kwa Rashid. Rashid! What a beautiful moment kwa upande wao timu ya Mafunzo, na ni shambulizi la kwanza. Mlinda mlango Wadi Ndende Juma ameshindwa kulizuia. Mpango mzuri ule umefanywa na washambuliaji wa timu ya Mafunzo. Wadi Ndende Juma akabaki kudaka tu pepo ule. 2-1, Mafunzo 2, Uhamiaji 1. Na anakwenda kupewa kadi ya njano, ile haikuwa na shaka. Mohamed Haji alikwenda kumpapatua ile, Ikawa ni vita kwelikweli, na Mikidadi anapewa kadi ya njano naye. Presha imekuwa ni kubwa kwa wachezaji wa timu zote mbili, damu inachemka. Nasir ameshindwa kukiofa kile ambacho tulitamani kukiona, lakini hali imekuwa tofauti. Ali Khatibu Nzagi ndani ya 18 kule, mwamuzi amemeza penga, ametendewa madhambi ya wazi kabisa, na wachezaji wanakwenda kumsukuma mwamuzi. Pressure imekuwa kubwa, ilikuwa ni clear penalty, alikwenda kuangushwa katika eneo la hatari. Mwamuzi anamzongazonga, vita hiyo. Kama mchezo wa mpira usingelikuwa fair play, basi hapa zingeliruka ngumi. Adam anamtolea macho kama kijusa aliyebana na mlango vile, wanaona hajafanya maamuzi sahihi, mwamuzi hajawakosha, alikuwa amekabia mkaba umechomoka, na anakwenda kutoa kadi nyekundu. Nani ambaye anakwenda kumpa kadi nyekundu? Nani ambaye alimbuguzi? Ni suala la kuangalia. Nani huyu? Mimi mwenyewe nasubiria peni yake anaisachi sachi, lakini haioni. Haya, ameshaiona kadi ya njano, anaandikwa mtu Abdurrahim Saif, amekuwa mkali.
Anaandika andika, kuna mtu anakwenda kupewa kadi nyekundu na ni Nasir, ni Adam Ali Isa anakwenda kumaliza mzunguko kwa kupewa kadi nyekundu. Alikwenda kuonyesha undava ule